Mzee, mimi siwezi kupata utumbo wa nzi babu. Badilishia mzee.
Nitakubadilishia.
Sawa babu.
Niletee mkono wa albino. Wewe utafanikisha kazi zako, utakuwa mbunge.
Mkono wa albino?
Ninakuomba ufanye hiyo kazi.
Yaani mambo mengine haya. Yaani mimi nilete kiungo cha albino mimi? Siwezi.
Ah, kumbe umekuja mume wangu.
Ah, nimekuja.
Shikamoo basini.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Habari za safari?
Njema za hapa.
Nzuri. Tupo. Ile mada mume wangu ambayo tuliongelea jana vipi? Usiniangalie, nijibu.
Hivi kwanza mambo haya wewe umeyapata wapi?
Mimi sijayapata mahala popote.
Ni nani aliyekufundisha mambo haya?
Hajanifundisha mtu yeyote, mimi nakwambia.
Mimi nilifikiri huyo mshenzi mwenzio yule kwamba nikifika kule tu ananiosha labda nyota yangu, mambo yangu yaende sawa. Kumbe ni kutafuta kiungo cha albino. Jambo hilo mimi siko tayari. Kwanza ni nani aliyekwambia kwamba ukitumia kiungo cha albino utakuwa kiongozi mzuri, utakuwa mwanasiasa safi? Nani alikufundisha habari hizo?
Ndio hivyo. Yaani siasa saizi zinaenda vile. Yule rafiki yako yule John amefanya vile, saizi ni mbunge. Sasa wewe siasa yako itaendaje bila kufanya vile?
Yaani sikutegemea mke wangu kama ungekuwa na mawazo potofu kama hayo.
Sio potofu. Kwenye mkutano yaani unakaa na watu wawili, watatu, wanne. Hivi mwanasiasa wapi anakaa na watu wawili?
Najua nilipokosea. Niliwaahidi wananchi wangu sijafanikisha. Kwa hiyo nikiwaendea na kuwaomba msamaha watanielewa. Kwa habari hizo za kutafuta viungo vya albino siko tayari. Never never.
Utabakia na watu hao wawili, watatu, wanne kwenye mkutano wako kwa sababu hutaki ushauri kutoka kwangu. Na utabakia hivyo hivyo.
Bora. Sawa.
Mheshimiwa niambie.
Safi.
Tangu jana.
Salama.
Vipi mambo, mwaka huu tutashinda nini?
Tunashinda.
Faulu huko kwetu?
Wewe na wewe mambo yako ni ya kisiasa.
Niambie.
Sio ya kisiasa. Unajua wabunge wetu ni waongo tu.
Hamna lolote. Na wewe si unazungumzia mambo ya siasa.
Hebu nitakupigia basi.
Lazima niongee mambo ya siasa sababu wabunge wetu ni waongo sana. Siasa ninaongea
Jamani za hapa kijiweni.
Ah, mheshimiwa karibu sana. Karibu safi hali.
Za muda tena.
Ah, ni nzuri mheshimiwa. Vipi umekuja kumtembelea nini?
Tuendelee tu, tuendelee.
Mambo yameiva eh?
Karibuni mambo ya safi.
Unapasha pasha.
Nikuone kidogo.
Unapasha pasha.
Tumuendelee nikuone kidogo.
Mwangu ingia basi ingia.
Kila tukikutana wewe lazima nikutoe, najuaga na wewe. Sasa kakaangu.
Naam.
Najua wewe ni mtu ambaye tumesoma pamoja.
Kweli.
Sasa rafiki yangu.
Naam.
Nasikia kule jimboni kwako umepita kiurahisi kabisa. Hebu niambie ukweli.
Mimi nilipotaka kuanza kuomba kula, sawa, nianze kupitia kwa waganga wa kienyeji, nikapigiwa ramli, nikaonyeshwa njia sahihi.
Njia kama zipi?
haina shida.
Njia ya kwenda bungeni baba au njia ya wapi?
Na mganga mmoja akaniambia nifate kiungo cha albino nimpelekee, nikampelekea mambo yangu
kiungo cha albino.
Mambo ndio yataenda, yaani nakushangaa kama utakuwa mdini hivyo hivyo.
Rafiki yangu, mimi nilifikiri wewe ni mtu ambaye ungenipa pengine ushauri mzuri, lakini kumbe na wewe ushauri wako ni kama wa mke wangu tu. Kumbe kuna wanaume wengine akili kama za wanawake. Kwa kweli kama ni kiungo cha albino siwezi rafiki yangu.
Haya tutapeta sisi.
Mbe mama.
Fanya upesi.
Mama. Nandoje gone seme. Najua na kademe. Onsizoani haha montole godema awendela akwele milo mlemi nafuna na jana akadema.
Wewe kazi yako ni kuosha vyombo na kusaidia kazi za ndani.
Ndio wewe ike obeja lakini unaje na kademe umlemi atadakilirwa alafu haha Abalobino babile tambati babilonjiwa viungo. Yaani amambo kujodema kwa masaka nafubia nafuna kademone.
Wewe kama dada wa nyumbani osha vyombo na kazi zingine za ndani.
Afadhali yo baba uza.
Mwanangu unasemaje?
Baba, kaka mmweka kwenda kuchunga. Afadhali nichunge mimi. Ngozi yake ukienda kwenye jua inatokea vidonda vidonda. Nafuu mimi niende nikachunge.
Wewe unatakiwa ufanye kazi za ndani, yeye akachunge.
Amna mimi baba niende nikachunge. Yeye aje.
Huyo tunasababisha ili ngozi yake ikomae.
Amna baba.
Lazima ufanye kazi za ndani, nimesema mimi.
Yani, Mimi niende.
usiende mwanangu.
Mimi naenda.
Usiende. Mama John.
Be.
Imekuwaje mtoto umemfundisha tabia gani hiyo?
Sasa na mimi nashangaa.
Ushangae kwani wakati anatakiwa afanye kazi za ndani?
Mimi nimemwambia aoshe vyombo na kazi zingine za ndani. Sasa kila siku nampa kazi ila hataki.
Sijui tumfuatie wapi huyu mtoto, sijui amekimbilia wapi. Nashindwa hata kufahamu mimi.
Karibu mume wangu.
Usipokee hata mzigo wangu.
Watu wanasema tu tumekuzoea subiri. Hesabu hiyo.
Cheza. Safi ngapi? Oya mtendani. Oya mwanangu, cheki hiki sasa hapa.
Masela, habari zenu?
Safi vipi? Safi.
Za shughuli. Naona mko kazini.
Vipi?
Safi.
Upo?
Najua nimekutafuta sana.
Nilikuwa kazini.
Ulikuwa kazini?
Ndo kazi yetu sisi.
Haina tatizo. Yaani kwa nataka ukaniletee ile issue yetu ile ambayo tunaifanyaga ile.
Lile dili.
Yaani ukaniletee kabisa. Yaani nimehangaika kabisa siku nyingi.
Kazi ndogo sana tu. Mshiko vipi?
Usiwe na wasiwasi.
Si unanijua nami kabisa na Eti.
Haina tatizo. Najua utapata.
Yaani saa 2 kamili kifika nti mambo yameisha, nitakuwa nimetinga kwako. Barida yani.
Yaani nitafurahi sana. Yaani na shida nahangaika katika mishe zangu.
Niache ya maji basi hapa ya maji.
Haina tatizo. Wewe kufikia tu saa 1, saa 1, saa 2 uwe tayari na mzigo.
Barida.
Na ukileta ule mzigo utapata jioni.
Basi usijali.
Hata mimi singekupata. Kwa hiyo sasa hivi.
Yaani ana shida, mimi nakusubiri wewe.
Hilo neno hata usilitamke tu, linyamazie tu. Potezea tu hivyo.
Nani laini ya Zaini ya imo.
Subiri.
Imo ya Tigo.
Subiri, subiri. Kama ni uliko.
Wananchi safi.
Safi.
Wananchi oi.
Oi.
Kwa jina naitwa Yohana Kaloli. Nimekuja kuelimisha kwa sababu mkoani Simiyu mauaji yamekuwa yakiendelea sana. Nitaanza na kuelezea nini maana ya ualbino. Ualbino ni hali ya kimaumbile ambapo mwili hushindwa kuzalisha seli za kutosha. Hivyo mwili hukosa rangi ya asili na kupelekea ngozi, nywele na macho kukosa rangi ya asili. Umuhimu wa kutoa taarifa mapema ni kuhakikishia usalama wa maisha yao, pia kutokomeza mauaji au kuzuia mauaji, pia kuhakikisha maisha yao yanakuwa ni mazuri kama wanajamii wengine. Hasara za kutokutoa taarifa mapema ni kuchochea mauaji, pia ni kuchochea wahalifu kuendelea kufanya mauaji juu ya watu wenye ualbino.
Inatupasa tushirikiane kwa kila mmoja ili tuweze kutokomeza kabisa hii hali, kwa maana ni hali mbaya na ambayo itatuletea laana mwishoni.
Ni kweli mambo haya yanatokea kwa waheshimiwa, lakini kwangu mimi napinga sana hilo jambo. Ndio maana sikufanya mimi, yani sikushiriki chochote, ila mke wangu tu ndo alishiriki kitu hicho, na ndio maana yamempata mambo kama hayo. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu, Tutoe imani potofu zile za kwamba nikitumia kiungo cha albino basi mambo yangu yatakwenda sawa sawa.
Usiogope.
Toa taarifa polisi juu ya ukatili dhidi ya watu wenye ualbino.